Mhandisi Said Maigari ni mkandarasi wa ndani anayefanya kazi kwenye eneo moja mjini Abuja ambako sekta ya ujenzi imeshamiri. Lakini Maigari anasema uwepo wa makampuni ya Kichina ya ujenzi kumewafanya wajenzi wa ndani kuwa na fursa ndogo kama ilivyo kwake yeye katika miradi ya ujenzi wa nyumba.
And a lot of our local contractors don't
Wakandarasi wengi wa hapa nchini hawana uwezo wa kushindana na wakandarasi wa kigeni kwa sababu wao wana utaalamu, wana ujuzi, wana vifaa vya kiufundi pamoja na fedha. Kwa hiyo hivi ni vitisho kwa wakandarasi wetu. Ndio maana wakandarasi wetu wa hapa nchini wanaangalia kwenye miradi midogo binafsi ya ujenzi wa nyumba.
Makampuni ya Kichina yameingia kuziba mwanya. Hadi Septemba mwaka 2021, deni la Nigeria kwa China lilikuwa dola bilioni 4.1, hasa zaidi kwa miradi ya miundombinu, kwa mujibu wa ofisi ya utawala wa madeni Nigeria. Mshauri wa maendeleo Jide Ojo anaamini mikopo ya Wachina inachangia kuilazimisha serikali kuyapa makampuni ya Kichina miradi ya ujenzi.
China will give you the loan, but we also state
China itakupa mkopo, lakini pia itakuelezea misingi yake ya masharti ya mkopo ambayo wanataka walete wataalamu wao na miundombinu yao ili kutekeleza mradi. Hofu ni kwamba kama tutashindwa kulipa deni, mustakabali wa serikali utakuwa katika matatizo na baadhi ya mali zao zitachukuliwa.
have some of those assets seized.
Rais wa chama cha wahandisi Nigeria Tasiu Saad Gidari Wudil anasema serikali ya Nigeria ni vyema kutengeneza mazingira ya kuwasaidia wakandarasi wa ndani.
Government should deliberately
Serikali ni vyema kwa makusudi iwekeze katika wakandarasi wetu wa ndani. Wanawekeza vipi? Wawape ajira na kutupa changamoto.
And challenge us.
VOA iliwasiliana na ubalozi wa China nchini Nigeria na CCECC, kampuni ya ujenzi inayomilikiwa na China, ili kupata maoni yao, lakini maombi ya kufanya mahojiano hayakujibiwa. Balozi wa China nchini Nigeria, Cui Jianchun, alisema taarifa kwamba nchi yake inaongoza kwa kuchangia maendeleo ya miundombinu ya nchi. Lakini kwa wahandisi kama Maigari, utawala wa makampuni ya China ya ujenzi unawasukuma wa Nigeria wenye talanta, baadhi yao wakandarasi, na kuwaondoa nchini na kuangalia fursa nzuri kwingineko wakati wanafanya kazi katika sekta tofauti.
The challenges we have are that you are not given
Hivi sasa changamoto tulionao ni kwamba hupewi fursa, fursa za mafunzo, ushauri, ushiriki wa vijana wetu wa hapa nchini ambao wanakuwa.
Kwa sasa Maigari anasema yeye na wenzake watalenga katika ujenzi wa nyumba. Khadija Riami, VOA, Washington.